Familia zetu ziko salama, ni kwa sababu tu ya neema na upendo wa Mungu. Yesu anatupenda sana. Yesu ni mwema kila itwapo leo. Yesu ni mzuri, eh? Yesu ni mzuri. Ukiona leo hii tunaishi kwa amani ni kwa sababu Yesu Kristo alikubali kuingia gharama ili mimi na wewe tuweze kupata amani tulionayo. Barikiwe sana. Mungu akuinue. Na ndio maana kilichobaki kwangu mimi na wewe ni suala la kumwamini Yesu Kristo tu. Alafu kuna yale ambayo hatukuwahi kuyaona tupate kuyaona. Amani unayoiona leo hii, neema unayoiona leo hii, Yesu Kristo alikubali kuyatoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu. Sasa kuna mengine ya ziada ambayo yamebaki ambapo utayapata kwa kumwamini Yesu Kristo tu. Maandiko yanasema kwanza kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Unaelewa vizuri eh? Ehe. Kumbe kuna mengine ya ziada ambayo bado hatujazidishiwa. Kuna mengine ya ziada ambayo bado hatujapewa. Yesu Kristo kutolewa kama sadaka, kukubali kuteseka, kukubali kupigwa, ni kwa sababu ya ukombozi wa ulimwengu. Lakini kuna ya ziada, kuna ya ziada, kuna ya ziada, ambapo haya ya ziada yaliyobaki yapo katika sisi kumwamini Yesu Kristo, yapo katika sisi kumkiri Yesu Kristo, yapo katika sisi kusogea mbele za Yesu Kristo, yapo katika sisi kuishi maisha ambayo Kristo Yesu anapendezwa nayo. Sasa leo kwa neema ya Mungu nataka nikufundishe mapenzi ya Mungu, sawa eh? Ehe. Kwa neema ya Mungu nataka nikufundishe mapenzi ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Ujue iko hivi, Mungu anatuwazia mema. Hilo ni jambo la kwanza. Yeremia 29 11, maandiko yanasema kwamba maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya mema, eh? Tena ni mawazo ya mema wala si ya mabaya. Yeremia, ngoja nikusomee vizuri. Yeremia 29:11, ili nisome kwa uhakika, nisiongeze neno wala kupunguza. Ndio kunakuwa na utamu wa neno. Maandiko yanasema hivi, inasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Aha. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Anasema hivi, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Unajua maana ya amani eh? Yaani Mungu anakuwazia utulivu, Mungu anakuwazia mafanikio, Mungu anakuwazia uzima, anatuwazia amani. Mawazo ya Mungu kwetu sisi wanadamu ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kwa sababu Mungu anatuwazia mema, na ndio maana aliamua kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu, ambapo mimi na wewe kwa kumwamini Yesu Kristo na kumkiri Yesu Kristo, maisha yetu yanakuwa ni ya baraka, maisha yetu yanakuwa ni ya amani, maisha yetu yanakuwa ni ya ushindi. Unashinda katika maeneo yote. Baada ya kumkiri Yesu Kristo, baada ya kumwamini Yesu Kristo, unajikuta unaishi ndani ya baraka, unajikuta unaishi ndani ya mafanikio. Amani ya kweli inatawala katika maisha yako. Yesu Kristo pekee, yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo hakukuwa ni kwa kawaida, sio kama wewe unavyozaa leo. Yesu Kristo kuzaliwa kwake, mama yake na Yesu anaitwa Mariamu, alipokea ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sio kama wewe lazima mnani hii, lazima nani hii, vya kuna hii, sawa? Lakini mama yake na Yesu Kristo alipokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Malaika alimtokea akamwambia, wewe sasa ni mwanamke ambaye umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sio kama leo lazima kwanza mchakato ufanyike. Baby uko wapi? Nimekomisi. Njoo. Sawa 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 sawa. Baada hapo kuna pia pa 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 kitu. Umeelewa vizuri? Sio kama hivyo. Mwani kusomee jinsi ilivyokuwa kwa Yesu Kristo kuzaliwa kwake, sawa eh? Kitabu cha Luka Mtakatifu 1, alafu ule mstari wa 20, nianzie ngapi? Aha, Luka 1:28. Yes. Aha, nianzie kwanza 26. Luka 1:26. Sikiliza kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sawa? Yaani Yesu hakuzaliwa kama sisi hapa ambao baba na mama lazima waitane kwanza, sawa? Yaani Yesu Kristo kuzaliwa kwake ilikuwa ni malaika ameshuka. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, mwezi Wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Ngoja kwanza niishie hapo. Angalia, Yesu Kristo yeye kuzaliwa kwake haikuwa kama sisi wazazi wetu wanavyotuzaa au kama sisi tunavyozaa watoto. Mariamu alitokewa na malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ndio malaika wa kuleta habari njema. Nami ninakuombea leo hii malaika Gabrieli akuletee taarifa njema katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetafuta kazi, malaika Gabrieli akuletea taarifa za kupata kazi katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetaka mtoto, malaika Gabrieli akuletea taarifa za kupata mtoto katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetaka pesa, malaika Gabrieli akuletea taarifa za kupata pesa katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetafuta kuinuka kiuchumi, malaika Gabrieli akuletea uchumi katika jina la Yesu Kristo. Pokea, imekuwa kwako. Malaika Gabrieli, sawa, akamletea taarifa Mariamu ya kwamba umepata neema kutoka kwa Mungu. Mariamu alikuwa ni bikira, yani hajawahi kumjua mwanaume kabisa, hajawahi kabisa. Lakini angalia, kwa sababu Yesu Kristo alikusudiwa kuzaliwa, barikiwa sana, ili tuweze kupata ukombozi sisi wanadamu, akazaliwa mahali ambapo niko mwanamke ambaye hajaguswa na mwanaume yeyote. Malaika akasema hiki kitaitwa kitakatifu. Mariamu kuna wakati aliuliza akasema, itawezekanaje? Maana mimi simjui mwanamume eh? Akasema uwezo utashuka juu yako eh? Uwezo utashuka juu yako, afu utapokea kwa uwezo nini? Wa Roho Mtakatifu. Leo hii hakuna anaweza kupokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo hii lazima umpigie simu bebi wako, bebi uko wapi? Nimekumisi. Sawa. Bebi uko wapi? Nimekumisi bebi. Lakini Yesu, barikiwa sana. Lakini Yesu Kristo kwa sababu alikusudia kutukomboa sisi wanadamu, akazaliwa na mwanamke bikira kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Angalia, leo ninahubiri habari zake huyu mwanaume anaitwa Yesu Kristo, ndiyo mwana pekee ambaye alikubali kuteseka kwa ajili yetu sisi wanadamu, ambapo kwa kumwamini Yesu Kristo na kwa kumkiri Yesu Kristo, Yesu akasema, je, ukiamini hautauona wokovu? Anakutaka uwe na imani kamilifu Yesu Kristo. Anakutaka uwe na imani thabiti Yesu Kristo. Anakutaka uwe ni mkamilifu, uwe ni mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Barikiwa sana Liza. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Yesu Kristo anakutaka uwe ni mkamilifu, mtakatifu. Angalia, mwanaume Yesu Kristo, yeye alikubali kufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo alikubali kuyatoa maisha yake ili mimi na wewe tusiteseke. Unajua kwa hivi njia ya kutokuteseka. Barikiwa sana mkuu. Amen, amen. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Njia ya kutokuteseka ipo katika kumwamini Yesu Kristo na kuyashika maneno ambayo Yesu Kristo amesema. Tatizo ni kwamba sisi wanadamu hatutembei katika neno ambalo Yesu amesema, na ndio maana tumejikuta hatupo katika njia ya mafanikio. Yesu Kristo akawaambia wale Wayahudi waliomwamini ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu, Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, sawa? Ninyi mkikaa katika neno langu ndipo mtakapojua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Utapata kuwekwa huru kwa kukaa ndani ya neno la Kristo. Barikiwa sana dada, Mungu akuinue, Mungu akutendee sawa sawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Wakati ambapo neno la Kristo litakapokuwa ndani yako, kama wale Wayahudi, Yesu akasema ndipo mtakapojua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tatizo ni kwamba sisi wanadamu hatutaki kulishika neno, hatutaki kushika maneno ambayo Kristo Yesu ametuambia. Maneno ambayo Yesu Kristo ametuambia yenyewe ndiyo njia yetu ya kufanikiwa. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Yale maneno ambayo Kristo Yesu ametuamuru, amesema ndiyo njia ya mafanikio yetu, kwa sababu yeye Kristo Yesu alipitia mabaya, na katika ubaya aliyopitia kwetu sisi ni fundisho. Leo hii, barikiwa sana. Leo hii unapitia mazingira ya aibu. Leo hii unapitia mazingira ya fedheha. Yesu Kristo alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Yesu Kristo alitemewa mate. Yesu Kristo alipigwa mijeledi. Yesu Kristo, angalia, alitukanwa. Je, nikuulize swali, leo hii wewe utukanwi? Wewe usemi vibaya? Wewe ulali njaa? Wewe ukosi mavazi? Yesu Kristo alipitia magumu ili kwetu sisi iwe ni fundisho kwa kumwamini yeye na kwa kuzifuata njia zake, kama alivyoshinda na sisi tuweze kushinda. Yaani kama Kristo Yesu alivyoshinda, sisi kwa kuzifuata njia zake, kama alivyoshinda na sisi tuweze kushinda. Barikiwa sana kiongozi. Amen, amen. Yaani kama Kristo Yesu alivyoshinda yote mpaka mauti, na sisi ndipo tuweze kushinda. Hapa duniani kuna taabu nyingi sana. Lakini Yesu alikuja kutuonesha njia. Yesu alikuja kutuonesha njia, na yeye ndiyo njia, kweli na uzima, ambapo wakati utakapomwamini na utakapozijua habari zake, utakapotembea katika njia zake, utakaposhika maneno yake, yeye kama alivyoshinda yote ndivyo utakavyoshinda yote. Alishinda yote kwa sababu alishika ambacho Mungu Baba amemwambia. Yesu Kristo, sawa, alishinda yote ni kwa sababu, barikiwa sana, ni kwa sababu alishika yale ambayo Mungu Baba alimwambia. Mimi na wewe tutashinda yote kwa kushika yale Yesu aliyotuambia. Yale Yesu aliyotuambia, yale Yesu ametuambia ndio yatakuwa ni ushindi wetu sisi wanadamu. Yesu Kristo alishinda yote kutokana na yale ambayo Mungu Baba alimwambia na aliyashika na kuyafanyia kazi, ndio maana akashinda yote. Kadhalika mimi na wewe tutashinda yote mabaya kwa kushika yale Yesu ametuambia sisi. Tatizo sasa wengine hawataki hata kumwamini. Mimi nakushauri, geuza moyo wako, mtazame Yesu Kristo, tazama njia ya Bwana, alafu utauona wokovu. Tazama njia ya Bwana, alafu utauona wokovu. Yesu Kristo akapata neema. Akapata, maandiko yanasema akakuwa katika kimo, hekima na maarifa. Yesu Kristo akakuwa katika kimo, hekima na maarifa. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, katika umri huo huo ambao uko nao, utakuwa katika kimo, hekima na maarifa. Utajikuta una maarifa ya kutosha kwa kumwamini Yesu Kristo. Utajikuta una akili nyingi kwa kumwamini Yesu Kristo. Utajikuta mambo yako yote unayofanya yatakuwa yanafanikiwa kwa sababu unamwamini nani? Yesu Kristo. Anayemwamini Yesu Kristo, aliyekaa ndani ya Kristo, akili yake sio sawa na akili ya mtu ambaye anashika mambo ya kidunia. Mtu ambaye yuko ndani ya Kristo, akili yake, ufahamu wake sio sawa na mtu ambaye ameshika mambo ya kidunia. Ni vitu viwili tofauti. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, utakapompokea Yesu Kristo, utakapokaa ndani ya Kristo, maisha yako yatakuwa ni ya baraka, maisha yako yatakuwa ni ya amani, maisha yako yatakuwa ni ya ushindi, maisha yako yatajawa na neema, maisha yako yatajawa na kicheko, maisha yako yatajawa na uzima. Wakati ambapo Kristo Mwokozi utakapomwamini. Wengine hapa tulikuwa watu wa ovyo kabisa. Wengine hapa tulikuwa ni bangi, bangi, bangi ni bangue. Sawa eh? Yaani bangi, bangi, bangi ni bangue. Yaani mimi kama isingekuwa kumpokea Yesu na kama isingekuwa kumwamini Yesu, sijui ningekuwa wapi mpaka leo.
Nilikuwa mtu wa ovyo. Yaani nilikuwa bangi bangi kweli, bangi bangi kweli. Nilikuwa mtu wa ovyo, sitamaniki. Leo hii Yesu amenipa kibali, nasimama mbele yako na nisikiliza. Wengine waniita baba, wengine mpaka wanatumia sadaka, baba sadaka yangu hapa naomba unibariki. Wengine wanapita mahali hapa naomba unibariki, naomba unibariki kabisa. Yaani Yesu amenigeuza mimi nitoe baraka mimi hapa, mimi. Mimi nimbariki mtu, nimwekee mtu mkono wangu kwenye kichwa chake, mimi hapa. Na bangi nilizokuwa navuta zamani, mimi hapa. Mimi hapa amegeuza. Unafikiri itashindikana kwako? Haitashindikana kwako, haitashindikana. Hata kama wewe ni kahaba, Yesu anaweza kukubadilisha ukawa ni mama mchungaji. Mbona inawezekana? Hata kama ni kahaba unajiuza kweli kweli, Yesu anaweza kukubadilisha ukawa ni mama mchungaji. Yesu anasamehe dhambi. Barikiwa sana. Yesu anasamehe dhambi. Bahati nzuri ni kwamba hakumbuki yale uliyotenda, anaangalia toba ya leo. Ukishatubu leo, haangalii jana umefanya mangapi. Haangalii kabisa. Laiti kama Yesu angekuwa anaangalia yale uliyotenda jana, leo mimi singeshika Biblia nikuhubiria habari njema. Mimi nakwambia ukweli. Yesu anabadilisha. Hata kijana mwenzangu, kama ni bangi acha leo. Ushoga acha binti, sawa eh? Barikiwa sana mwanangu. Natamka baraka, neema na kibali juu yako. Mungu akuinue na Mungu akushindie katika maeneo yote. Ninakataa machungu ndani yako. Ninakataa aibu ndani yako. Ninakataa fedheha. Naruhusu kibali na neema juu yako. Baraka na mafanikio si kwa kawaida. Mungu akuongoze katika ushindi, akuondolee kila aina ya mabaya, akupe tabasamu ya kweli, akupe kicheko cha kweli, akuongoze katika kweli na akufanikishe kiukweli kweli. Baraka ziko ndani yako, neema iko ndani yako. Wewe ni mshindi, hautashindwa. Wewe ni wa juu, hautakuwa chini. Baraka ziko ndani yako, neema iko ndani yako. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu imeingia ndani yako, mafanikio. Amen. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Muamini Yesu Kristo. Ujue kwa ni swala la moyo, sawa eh? Ni swala nini? La moyo. Ujue mwanadamu hawezi akaishi bila kuwa na anayemtumainia. Ukiona hujamwamini Yesu Kristo leo, mizimu ya kwenu inakutafuta. Mizimu ya kwenu haitakuacha salama. Bibi anakutafuta. Unasikia mjukuu wangu nataka uje kwa mganga wa kienyeji. Yaani usipomwamini Yesu Kristo leo, kuna mizimu ya kwenu haiwezi kukuacha salama. Wengine hapa mnatakiwa mkae waganga wa kienyeji na sura yako hiyo jiangalie vizuri. Kama una kioo nikupe simu yangu jicheke vizuri, sawa? Mimi nilikataa kuwa mganga wa kienyeji. Hivi na sura yangu jamani, kabisa ni mganga wa kienyeji kweli kabisa. Niseme mjukuu wangu njoo. Mimi kabisa na sura yangu. Anaweza? Ah, wewe tulia wewe. Jamani sasa tena naweza. Ah, wewe hamna, sitaki kabisa mambo kama hayo. Nilikataa kuwa mganga wa kienyeji, nilikataa. Na sura yangu hii kabisa niwe mganga wa kienyeji kabisa, niwe mganga wa kienyeji. Na wengine kwa sababu haujaamua kumpokea Yesu Kristo, mizimu ya kwenu inakuita. Inakwambia mjukuu njoo urithi mikoba. Wengine mko mahali hapa mmetokea katika familia ambazo kuna mizimu isiyo kwa kawaida. Mababu na mabibi wanataka kurithisha mikoba. Amua kumpokea Yesu Kristo leo ili yale maagano yote yavunjike, ili yale maagano yavunjike. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani. Barikiwa sana. Amen, amen. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani ili kuvunja maagano yote. Barikiwa sana. Amen, amen. Utakapoamini katika damu ya Yesu Kristo, kila maagano yote ambayo wamekuingiza kwa siri yote yanavunjika. Wengine hapa isingekuwa kumwamini Yesu Kristo, tusingetoka katika maagano ya mababu na mabibi. Mimi nisikufiche, wengine mko mahali hapa mnatakiwa kuwa waganga wa kienyeji. Eti blaza, na sura yako ilivyokuwa nzuri nzuri hivyo sawa? Afu mganga wa kienyeji useme nasikia misimu hiyo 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 hiyo. Nilikataa kabisa ushenzi huo, nilikataa kabisa. Kwa mganga wa kienyeji nilikataa. Nilikataa. Nilikataa kabisa, nilikataa. Uwe kabisa mganga wa kienyeji. Eti dada yangu na sura yako ilivyokuwa. Naacha mwanamke mganga anakuwa mbaya, mwanamke mganga wa kienyeji anakuwa mbaya kweli kweli. Amua leo kumpokea Yesu Kristo. Barikiwa sana kiongozi. Amen, amen. Amua leo kumpokea Yesu Kristo. Natamka baraka, neema na kibali juu yako. Mungu akutenge mbali na mabaya. Kila aina ya nguvu zote za giza nimeziondoa. Nimeruhusu wema na utukufu wa Mungu katika maisha yako. Mungu akuongoze katika neema. Mungu akushindie katika maeneo yote. Wewe ni mbarikiwa, hautashindwa, utashinda.
Hautakuwa chini, utakuwa juu tu. Neema iko ndani yako, nguvu ziko ndani yako. Wewe ni mbarikiwa. Ninakataa mabaya ndani yako, ninakataa aibu, ninakataa fedheha, ninakataa matukano. Nimeruhusu neema na kibali, ushindi na uzima ndani yako. Wewe ni mbarikiwa. Uzao tumbo lako umebarikiwa. Watoto wako watashinda katika maeneo yote. Nimewazingira kwa damu ya Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili yao. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili ya uzao tumbo lako. Wewe ni mbarikiwa, na katika kazi ya mikono yako nimeruhusu kumiliki na kutawala. Katika mikono yako utashika pesa, pesa itakutumikia, pesa itakutafuta, pesa itakuwa na amani mpaka iwe katika mikono yako na katika miguu yako. Kila utakapokanyaga utapata kibali katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwe sana. Katika jina la Yesu Kristo, kama vile Yesu Kristo alivyozaliwa, nimetangaza utazaa salama. Nimekataa uchawi, nimekataa uganga. Mtoto atakayezaliwa ni mwema, mtoto atakayezaliwa ni mbarikiwa. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa juu yako. Nimekuzingira kwa damu ya Yesu Kristo. Mtoto atafurahia akiwa tumboni, na hata siku atakapozaliwa atafurahia pia. Amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, iko hivi, iko hivi. Kwa Yesu ni raha. Wewe hujui tu, hujui tu. Hujui raha iliyoko huko kwa Yesu, sawa? Hujui. Hujui. Kuna mtu mwingine akasema hivi eti mimi nikiokoka nakuwa maskini. We jamani, iko hivi, kuokoka na kufanya kazi. Ukishaokoka unatakiwa pia ufanye kazi, utafute hela. Kitendo cha kuokoka sio sababu ya kuto kufanya kazi. Unaelewa vizuri eh? Mtu yeye amesema kuokoka ni ushamba. Ushamba? Ushamba? Ushamba. Waulize watu wa dunia, wanacheka nje lakini ndani ni maumivu. Waulize watu wa kidunia, sawa? Wanacheka nje lakini ndani ni maumivu. Ndani ni maumivu. Lakini walio ndani ya Yesu Kristo, wale ambao wanakaa ndani ya Kristo kwa kumaanisha, yani wale waliookoka kwa maana ya kuokoka. Maana ya kuokoka ni wewe ulishike neno, ndiyo maana ya kuokoka. Neno likuokoe, likutoe katika giza, likuongoze katika nuru. Ushike neno. Waliookoka kikamilifu kwa kulishika neno, kwa kukaa ndani ya Kristo, wao wana amani na wana kicheko cha kutokea ndani. Wana kicheko cha kutokea wapi? Ndani. Jamani, iko hivi, amua leo kumpokea Yesu Kristo, maana maisha yetu sisi wanadamu pia ni mafupi. Maisha yetu sisi wanadamu ni mafupi. Leo tupo, kesho hatupo. Yesu Kristo ametuahidi kwa habari ya kupata uzima wa milele. Uzima wa milele ni haki yako, lakini baada ya kuamua kuishi maisha matakatifu kama Kristo Yesu anavyotaka, kama Yesu Kristo alivyokuwa mtakatifu, mimi na wewe tunatakiwa tuishi maisha matakatifu. Utakatifu ndiyo tiketi yetu ya kwenda mbinguni. Utakatifu. Watu wengine leo hii wanashikilia mambo mabaya, wanashikilia dhambi. Unadhani kwamba dhambi itakupeleka peponi? Dhambi itakupeleka motoni. Jitenge mbali na dhambi, acha dhambi. We binti, acha dhambi. Kijana, acha dhambi. Jitenge mbali na mabaya, acha dhambi. Jitenge mbali na mabaya. Amua leo kumpokea Yesu Kristo. Acha kuwaza mawazo mabaya. Yaani kuna mtu mwingine leo hii ye anawaza mawazo mabaya tu, mawazo mabaya tu, mawazo mabaya tu, mawazo mabaya tu, mawazo mabaya. Barikiwa sana. Amen, amen. Yaani kuna mtu mwingine leo hii anawaza mawazo mabaya tu, mawazo mabaya. Kitabu cha Mithali sura ya 6 16 mpaka 19. Kuna vitu ambavyo Mungu anavichukia kwako wewe mwanadamu na kwangu mimi, sawa eh? Kuna vitu ambavyo Mungu anavichukia. Vitu hivi ngoja nikusomee hapa. Barikiwe sana. Oh, njoo nikuombee. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu ambapo amekuwa mwaminifu kwa kile ambacho Bwana umembariki. Amekuwa mwaminifu kuleta sadaka hii kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Mungu ninakuomba usimwache kama jinsi alivyo. Umfanikishe katika maeneo yote.
Ametoa sehemu ya kipato chake, ana mahitaji mengi, lakini Mungu kukuheshimu na kukupenda ameamua kutoa sehemu ya kipato chake ili atoe kwa ajili yako. Mungu ninakuomba usimwache kama jinsi alivyo, kama vile Ibrahimu alivyodhamiria kumtoa Isaka abaki bila mtoto anayempenda sana. Mungu ukaona nia yake na ukamfanikisha, ukamfanya kuwa baba wa taifa. Nami nakuomba ee Bwana, mwanao huyu kwa nia yake hii na kwa sadaka yake hii, ana mahitaji mengi, lakini kwa sababu anakupenda ameamua kutolea. Mungu nakuomba usimwache kama jinsi alivyo, umfanikishe, umuinue kiuchumi, umfanikishe katika maeneo yote. Pesa iwe ni fungu lake, pesa imtafute, pesa imtumikie, katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, iko hivi, iko hivi. Wakati ambapo utakapoamua kumwamini Yesu Kristo, amini nakwambia, maisha yako yatajawa na baraka, maisha yako yatajawa na uzima, maisha yako yatajawa na kicheko, maisha yako yatajawa na nguvu, maisha yako yatajawa na mafanikio yasiyokuwa ya kawaida. Yesu anatupa neema. Utakapomwamini Yesu Kristo unapokea neema. Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo unapokea neema. Neema ni uwezo utokao kwa Mungu unaoingia ndani ya mtu, umwezeshao mtu kufanya mambo ambayo ni zaidi ya akili na fahamu za kibinadamu. Ukishaipokea neema, utajikuta hata katika biashara yako utafanya kazi kidogo na utapata matokeo makubwa. Utafanya kazi kama sisimizi na utakula kama tembo. Kwa Yesu ndipo kuna wajanja. Utakapomwamini Yesu Kristo utakuwa ni mjanja namba moja. Utakuwa mjanja namba moja. Akili yako inakuwa sharp. Unaishi kwa kuijua kweli. Hakuna maisha matamu kama uishi kwa kuijua kweli. Hakuna maisha matamu kama uishi kwa kuijua kweli. Wengi wenu mnaishi kwa kujua uongo, ndio maana hata kufanikiwa inakuwa ni ngumu. Lakini ukiishi kwa kuijua kweli, kweli inakuongoza katika njia ya mafanikio. Ukishajua kweli, utamjua mpaka hata mchumba wa kweli ni yupi. Sawa dada yangu eh? Utamjua kabisa huyu ni handsome boy wangu, sawa? Huyu hapa ni mwanaume sahihi. Huyu ni sahihi. Utamjua kwa kumjua Kristo, kwa kumjua Kristo. Ukishamjua Yesu Kristo, tayari unapata akili ya kupambanua mambo. Barikiwa sana kiongozi. Barikiwa sana. Unapata akili ya kupambanua mambo. Unapata kujua mema na mabaya. Mwamini Yesu Kristo. Barikiwa sana kiongozi. Mwamini Yesu Kristo leo. Mpokee Yesu Kristo leo. Kaa ndani ya Kristo leo. Maisha yako yaweze kubadilika. Maisha yako yaweze kubadilika. Kwa Yesu ndipo kuna tumaini la kweli. Kwa Yesu ndipo kuna tumaini la kweli. Kwa Yesu ndipo kuna nguvu. Kwa Yesu ndipo kuna uzima. Kwa Yesu ndipo kuna baraka. Kwa Yesu ndipo kuna tumaini na uzima. Tumaini la kweli lipo kwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema amwaminie yeye hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, maana hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Binti, nisikilize kwa makini. Kuna siku za hukumu. Barikiwa sana kiongozi. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Kuna siku za hukumu. Usile leo makande, usile leo chapati, sawa, ukajisahau. Mnakula makande mpo eh? Makande, pilau mpo eh? Mpo eh? Dada, kula vizuri na ushibe, sawa? Au wasupu, piga kabisa vizuri, sawa? Wakati wa kumbuka kuna siku ya hukumu, sawa? Kula vizuri wakati huo ndani una Yesu Kristo, sawa? Kuna siku hautakula tena. Kuna siku hautakula tena. Wengine kuambia habari za Yesu Kristo wanafinyia mdomo. Haya haina shida. Kuna siku tutatafutana kwa tochi. Mimi nakwambia ukweli. Kuna siku utaulizwa, mtumishi alikwambia, mwanasheria wa mbinguni. Mwanasheria wa mbinguni alikwambia. Alikwambia. Barikiwa sana kiongozi. Barikiwa sana. Amen, amen. Kuna siku utaulizwa, mwanasheria wa mbinguni alikwambia, mbona ulimkunjia mdomo? Jamani, kuna siku za hukumu zipo. Kuna siku za hukumu zipo. Kama leo hii ukikosea kanuni ya kutafuta hela haupati hela. Je, ukikosea kanuni ya Mungu hautaenda motoni? Kama leo hii ukikosea kanuni ya kukaa kwenye mahusiano utaumizwa kila itwapo leo. Je, ukikosea kanuni ya Mungu hautaingia motoni? Kama leo hii ukikosea kanuni ya kula chakula kinakukwama, kinakupalia na unaweza ukafa. Je, ukikosea kanuni ya Mungu hauwezi kwenda motoni? Barikiwa sana kiongozi. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Amen, amen.
Kama leo hii ukikosea kanuni ya kupenda unaumizwa, eh? Je, ukikosea kanuni ya Mungu hautaenda motoni? Yaani kama leo hii ukikosea kanuni ya kupenda, sawa, kuna kanuni ya kupenda, eh? Kuna kanuni ya kupenda, kuna kanuni ya kupenda. Haya, ukikosea unaumizwa. Je, ukikosea kanuni ya Mungu hautaenda motoni? Kuna siku za hukumu ambapo leo hii wewe unayetenda mabaya uache mabaya, unayetenda dhambi uache dhambi, wewe ambaye unafanya ukahaba uache ukahaba, wewe ambaye ni mwongo uache uongo, wewe ambaye ni mzinzi uache uzinzi, wewe ambaye ni mlevi uache ulevi, wewe ambaye ni shoga acha ushoga, wewe ambaye ni msagaji acha usagaji, maana kuna siku ya hukumu, kuna siku ya hukumu, kuna siku ya hukumu, kuna siku ya hukumu. Maandiko yanasema Yesu atarudi mara ya pili kuja kuwachukua watakatifu. Wale watakatifu, kabla Yesu kutua, hata ile miili ya watakatifu iliyozikwa itafufuka. Alafu tutaungana kwa pamoja, alafu na kupaa kwenda wapi? Juu mbinguni. Alafu baada ya hapo ni dhiki kuu. Ukisikia dhiki kuu ni wakati ambapo hauwezi kuomba msamaha tena, ni wakati ambapo chakula hakitakuwepo, maji hayatakuwepo, yani ni kulia na kusaga meno. Wakati wa dhiki kuu ni wakati ambapo utaomba msamaha, hautasamehewa tena. Kuna mwisho wa kuomba msamaha, kuna mwisho wa kutubu dhambi na makosa. Wakati huu kabla Yesu hajarudi ni wakati ambapo unaweza ukatubu dhambi na makosa, ukamwambia Bwana, ninatubu dhambi na makosa kwa dhambi nilizofanya, kwa ushoga niliyofanya, kwa ukahaba niliyofanya, kwa wizi niliyofanya. Wakati huu ndio unaweza ukatubu dhambi na makosa. Kuna wakati ambapo hauwezi ukaomba msamaha tena. Kuomba msamaha kuna kikomo chake, ni siku Yesu Kristo atakaporudi kuja kuwachukua watakatifu. Kuomba msamaha kuna kikomo chake, usidhani itakuwa ni milele. Wakati Yesu Kristo atakaporudi kuja kuwachukua watakatifu, ule ndio wakati ambapo ni wakati wa mavuno. Ni wakati wa mavuno. Wale watakatifu sasa ndipo wanakwenda wapi? Mbinguni. Hata miili ya watakatifu iliyolala itafufuka, na wale watakatifu waishio duniani pia tutaungana kwa pamoja. Alafu Yesu anatuchukua anatupeleka wapi? Mbinguni. Baada ya hapo inakuja dhiki kuu. Ni wakati ambapo sasa ni shida, shida, shida kweli kweli, ni kulia na kusaga meno. Wakati ambapo hauwezi ukaomba maji na ukapewa maji, wakati ambapo hauwezi ukasema nisaidie na ukasaidiwa, wakati ambapo ni kuungua, wakati ambapo ni taabu tabu kweli kweli, wakati ambapo ni taabu tabu kweli kweli. Yesu anakuita kwa sauti ya upole leo, anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo. Yesu anakuita kwa sauti ya upole, anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo. Yesu anakuita kwa sauti ya upole, kwa sauti ya upole anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo. Yesu akasema, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Yesu anakuita ili akupumzishe mizigo. Wakati huu kabla bado haujafikia mwisho wa dunia, tupo kwenye chembe chembe ambako tunaelekea kabla Kristo Yesu hajarudi. Leo hii amua kuishi maisha matakatifu, mwamini Yesu Kristo. Barikiwa sana, barikiwa sana. Amua kuamini Yesu Kristo, amua leo kumpendeza yeye. Kaa kwake, Kaa kwake. Jamani, iko hivi, mali za hapa duniani tulikuja tukazikuta na tutaondoka tutaziacha. Warembo wanazaliwa kila siku, vijana mpo eh? Unasikia mimi napenda mapisikali kweli kweli. Yaani mimi ugonjwa wangu ni mapisikali. Unasikia chombo cha kwenda. Mimi napenda nini? Pisikali. Wanawake wanazaliwa kila siku, kila kitu, kila siku new brand. Kila siku toleo jipya, kila siku toleo jipya. Wewe kana mmoja, ukiona hiyo tamaa watakuua. Mimi nakwambia ukweli. Watafanyaje? Watakuua. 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 Binti, tulia na mwanaume wako mmoja, sawa eh? Mmoja tu. Acha tamaa tamaa za kimwili.
Jitenge mbali na tamaa za kimwili, jitenge mbali na tamaa za kimwili. Amua leo kumpokea Yesu Kristo, amua leo kukaa ndani ya Kristo, ishi maisha matakatifu, mpendeze Yesu, acha kuchovywa chovywa, eh? Maana kuna binti anapenda kuchovywa chovywa, eh? Yaani wewe ni kupenda kuchovywa chovya tu, yaani wewe uliziki, ni michovyo tu, sawa eh? Ni michovyo tu, yaani huliziki, eh? Huliziki. Sio tulie tu, amue tu kutulia, eh? Barikiwa sana mwanashehe, barikiwa sana mkuu. Amua tu kutulia, sawa? Amua kutulia leo, amua kutulia. Kama ni sketi ifunge ifungue kwa mtu huyo mmoja. Kijana, kama ni zipu ishike sawa, ifungue kwa mtu huyo mmoja. Sio kila mmoja kumshushia zipu wa jui, jui, kila mmoja anamfungulia zipu. Wewe jilinde, ishi maisha matakatifu. Yesu atakaporudi akukute ukiwa ni mtakatifu. Hata siku unakufa ufe ukiwa ni mtakatifu. Maandiko yanasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana. Hata siku unakufa ufe ndani ya Kristo Yesu. Eh? Hata mwili wako unapozikwa unakuwa ni mwili wa mtakatifu. Eh? Mwili wa mtakatifu. Yesu atakaporudi, wale watakatifu waishio duniani na wale walioko chini ya ardhi watafufuka wote kwa pamoja kwenda kumlaki Bwana Yesu juu mawinguni. Watafufuka kwa pamoja, alafu baada ya hapo tutachukuliwa, tutatwaliwa kupelekwa mbinguni. Amua leo kumpokea Yesu Kristo. Amua leo kuishi maisha ya Kristo. Amua leo kukaa ndani ya Kristo. Acha dhambi leo. Moyo wako uwe na unyenyekevu. Moyo wako muamini Yesu. Moyo wako mkimbilie Yesu. Moyo wako mtazamie nani? Yesu. Nakwambia habari za mwanaume ambaye alikubali kujitoa kwa ajili yetu, anatupenda. Ndio mwanaume pekee ambaye anatupenda wanadamu wote bila ubaguzi, anaitwa Yesu Kristo. Ndiye mwanaume pekee aliyekubali kujitoa kama sadaka, aliyekubali kujitoa kama dhabihu, aliyekubali kuchekwa, anaitwa Yesu Kristo. Alikubali kuaibika, alikubali kufedheheka, ili mimi na wewe tusikae ndani ya fedheha. Ili mimi na wewe tusikae ndani ya fedheha. Ujue mimi nisikufiche, fedheha ulizonazo umejitakia mwenyewe. Yesu ndiyo njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima. Ukishamwamini ukashika neno, neno litakuongoza katika uzima, katika kweli, katika amani. Litakuongoza tu, litakuongoza tu, hautapotea njia, utatembea katika njia. Na utakapotembea katika njia utajikuta ni mtu wa kufanikiwa kila itwapo leo. Hakuna jambo utafanya na usipate matokeo mazuri. Barikiwa sana. Hakuna jambo utakusudia na lisifanikiwe. Wakati utakapomwamini Yesu Kristo, utakapomkiri Yesu Kristo, ukashika neno la Kristo, ukakaa ndani ya neno, maisha yako yanakuwa ni ya baraka kila itwapo leo. Hautaishi kwa kuogopa, hautaishi kwa uoga uoga wa ajabu ajabu. Unaishi kwa kuogopa ogopa kwa sababu Kristo Yesu hayuko ndani yako. Kwa sababu Yesu hayuko ndani yako. Eh? Mtu mwenye Yesu ndani haishi maisha ya kuogopa. Ana nafasi ya kuamini, sio kuogopa. Barikiwa sana Mamunila. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Mtu ambaye ana Yesu Kristo ndani yake hana nafasi ya kuogopa, ana nafasi ya kuamini tu. Yaani kilichojaa ndani yake ni imani tu. Sawa dada yangu, eh? Imani tu, imani tu. Alafu unajikuta unafanikiwa, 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 unafanikiwa. Kwa sababu kilichokujaa ndani yako ni imani, sio uoga. Eh? Sio uoga. Amwaminie yeye Yesu Kristo hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Barikiwa sana. Hakuna. Hakuna mwanaume kama Yesu utakapomwamini. Barikiwa sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kila itwapo leo. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwanaume kama Yesu. Hakuna, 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 hakuna. Mpe maisha yako leo Yesu Kristo, mpe maisha yako leo. Mpe tu maisha yako leo. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea. Uwe kwangu Bwana Na Mwokozi katika maisha yangu. Niongoze katika njia zangu, unifanikishe wewe, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu cha watu waendao motoni, eh? Na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni. Yesu, nimekupokea kwa akili zangu timamu, ninakuamini na ninakupokea uwe ni kwangu Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Yesu niokoe, Yesu niongoze, Yesu nifanikishe, Yesu niinue. Nakwambia hivi, njoo nidai mimi hapa, kwa sababu Yesu ndiyo yote katika yote. Yesu ndio, yeye ndio yote katika. Wakati ambapo utakapomwamini maisha yako ukampa, anakufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Wow, mama, nilikuwa nimekumisi. Barikiwa sana mama yangu. Njoo nikuombee, nikutamkie baraka kabisa. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Baba, ninaomba uzidi kumuinua kama ninavyomwombea kila itwapo leo, na nimefurahi leo kumuona kwa macho. Mungu, ninakuomba uzidi kumtendea mema. Bariki kazi ya mikono yake, uzidi kumuinua kiuchumi, umuondolee machungu na maumivu, umtenge mbali na mabaya, umfanyie nafasi na kicheko, uinulie watu sahihi. Mungu, ninakuomba usimwache peke yake, uwe faraja yake, uwe amani yake, uwe nguvu zake, uwe njia yake, umfanikishe katika maeneo yote. Natangaza utukufu juu yako, neema ndani yako, kibali ndani yako. Utashinda katika maeneo yote, hautashindwa bali utashinda. Hautakuwa chini, utakuwa juu. Neema iko juu yako na kibali kipo ndani yako. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni tajiri, wewe ni mtu mkubwa. Mafanikio ni sehemu ya maisha yako. Pesa itakutafuta, pesa itakutumikia, pesa haitakuwa na amani mpaka iwe katika mikono yako. Watu sahihi wenye pesa zako kuanzia sasa nimewafungua, wanakuja kwa wingi. Utajiri ni sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Watu wa Mungu, tunaendelea. Tunaendelea. Okay. Barikiwa sana mama. Amen, amen. Watu wa Mungu, kwa hivyo mpe Yesu Kristo leo maisha yako. Barikiwa sana, Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu Kristo leo maisha yako. Maisha yako yatajawa na amani. Maisha yako yatajawa na furaha. Maisha yako yatajawa na kicheko. Mpe Yesu Kristo leo maisha yako. Kijana, jitenge mbali na ubaya. Kijana, kataa uovu. Kijana, kataa dhambi. Angalia, kijana, kataa dhambi. Kijana, jitenge mbali na mabaya. Kijana, mwamini Yesu Kristo leo. Mpokee Yesu Kristo leo. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Unakuta leo hivi vijana, kwa sababu haujamkabidhi Yesu Kristo maisha yako, ndani yako kuna roho ya uchongezi, ndani yako kuna roho ya fitina, ndani yako kuna roho. Hakuna hasara kwa Yesu, kuna faida tu. Kwa Yesu hakuna hasara, kuna faida tu. Utajikuta amani inakuwa sehemu ya maisha yako, furaha inakuwa sehemu ya maisha yako. Kijana, acha bangi leo. Mama, acha ushoga leo. Kijana, acha wizi leo. Kijana, acha kuandamana kwa vitu visivyokuwa na manufaa kwako. Acha, acha, acha. Acha kuandamana kwa vitu visivyokuwa na manufaa kwako. Unakuta kijana, kwa sababu ndani yako hauna wokovu, unasema lazima kieleweke, lazima kieleweke, ninaandamana, ninaandamana. Unaandamana nini wewe kijana? Eh? Eti mimi lazima kieleweke, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Unaandamana nini wewe kijana? Eh? Unaandamana nini wewe kijana? Kwa sababu ndani yako Yesu hamna. Eti lazima kieleweke, ninaandamana. Unaandamana wapi wewe kijana? Unaandamana wapi? Eh? Angalia, mwamini Yesu Kristo leo. Acha maandamano ya ajabu ajabu, acha vitu vya ajabu ajabu. Mwamini Yesu Kristo. Yesu ni mtu wa amani. Yesu anapenda amani, ametufundisha amani. Acha, huo ni ushetani unaotaka kufanya. Eh? Huo ni ushetani unaotaka kufanya. Angalia, mwamini Yesu Kristo leo, mwamini Yesu Kristo leo, mwamini Yesu Kristo leo, mwamini Yesu Kristo leo. Yesu Kristo ni wa amani, ni wa amani. Ukishakuwa na Yesu ndani, hiyo leo kusema eti mimi naandamana si hivi na hivi, ni hivi, ni ujinga kabisa wa hali ya juu. Eh? Ujinga kabisa wa hali ya juu. Barikiwe sana, barikiwe sana. Ujinga kabisa wa hali ya juu. Yesu, eh? Mfuate Yesu, andamana na Yesu. Eh? Andamana na Yesu. Acha kuacha vitu vya ajabu ajabu visivyofaa. Eh? Wewe mfuate Yesu Kristo.
Leo, sawa, mfuate Yesu Kristo leo, mfuate Yesu Kristo leo. Usiwafuate watu ambao wanaoshawishi vitu vya ajabu ajabu, usiwafuate watu ambao wanaoshawishi vitu vya ajabu ajabu. Tulia kwa Yesu, sawa.